Karibu ndugu msikilizaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya. Na siku ya leo ningependa niongelee maajabu iliyopo kati ya mwanamke pamoja na soya lishe au maharage ya soya. Maajabu ya soya katika mwili wa mwanamke. Soya ni jamii ya kunde, na kwenye grupu la kunde kiongozi wao ni soya lishe. Hii ni kwa sababu ina contain au inabeba virutubisho, madini pamoja na phytochemicals. Kwa upande wa mwanamke, soya inafanya maajabu yafuatayo. Kwanza kabisa ni kwamba husaidia matatizo ya wakina mama, tunaita women disorders. Ulaji wa soya husaidia sana katika kuboresha na kubalance hormone kutokana na lishe iitwayo isoflavones. Isoflavones ni lishe inayotokana na soya, muda mwingine huitwa phytoestrogens kwa sababu ya kufanana kufanya kazi sawa na homoni ya estrogen ambayo inazalishwa mwilini. Mara nyingi homoni hii hupungua kuzalishwa katika mwili wa mwanamke kuanzia miaka 35. Hali hii hupelekea ngozi ya mwanamke kupoteza maji kwa kiasi kikubwa, na pia hufanya ngozi ya mwanamke kuwa nyororo, laini. Hii phytoestrogen pia ina uwezo mkubwa sana wa kuchelewesha hedhi kufunga mapema zaidi, tunaita delay of menopause syndromes. Pia huzuia kansa, yani saratani ya matiti, husaidia katika mzunguko wa hedhi, regulation of menstrual cycle. Lakini pia soya husaidia matatizo ya ukomo wa hedhi, relief from the symptoms of menopause. Hii ilisaidia sana wanawake wa Kijapan ambao walipendelea sana kutumia soya kuliko nyama. Lakini faida nyingine husaidia kukinga saratani ya matiti, reduced breast cancer. Utafiti uliofanyika katika chuo kikuu cha kusini mwa California, Southern California University, ilionyesha kwa wanawake wanaotumia sana tofu huwa si rahisi kupata saratani ya matiti. Tunapoongelea neno tofu, msikilizaji, pengine ukajiuliza tofu ni nini? Tofu ni nyama ya soya. Kumbe soya pia tunaweza tukatengeneza tukapata nyama kama nyama ya ng'ombe, isipokuwa tu itakosa ladha fulani hivi pamoja na mifupa. Na neno tofu ni neno la Kijapan lenye maana ya meat without bones, yani nyama bila mifupa. Wanawake wa Kijapan walikuwa wakitumia sana tofu kwa miaka mingi. Ili upate tofu, ndugu msikilizaji, inatakiwa uchanganye maziwa ya soya yaliyoandaliwa vizuri pamoja na limao au citric acid. Unaweza ukapata nyama ya soya. Nyama ya soya unaweza ukakipata ukakiandaa vizuri na ukakiunga vizuri kwa kutumia mafuta ambayo ni mazuri na ukapata nyama tena ni tamu kabisa. Haya ni maajabu sana. Lakini faida nyingine ya matumizi ya soya kwa kina mama ni pamoja na kuzuia magonjwa ya mifupa, tunaita osteoporosis, ambayo huwapata sana wakina mama wengi ambao wamekoma hedhi, ambao wako kwenye menopause. Kwa hivyo wanapotumia soya itasaidia kwa kiasi kikubwa, kwa sababu soya hutunza sana calcium au madini chokaa katika mwili wa mwanamke. Mara nyingi wanawake wengi wanahangaika sana tatizo hili. Kumbuka soya inaweza ikatuzalishia bidhaa aina 7, ndugu msikilizaji, na ipo siku tutaenda hatua kwa hatua na tuviandae. Leo tulikuwa tunaongelea kidogo kuhusiana na umuhimu wa soya kwa mwanamke au uhusiano uliopo kati ya soya lishe pamoja na mwanamke. Nafikiri umejifunza na kuanzia leo hii utaanza kufuatilia sana matumizi ya soya. Nitawaletea video namna ya kuandaa maziwa ya soya pamoja na nyama ya soya. Asanteni sana na mbarikiwe.